Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha kwenye ibada yetu leo kwa jina la Yesu Kristo. Na darasa letu leo litakuwa ni sehemu ya 11. Itakuwa ni sehemu ya 11 ya darasa. Na maandiko tutakayokuwa tunayatumia, hatujaondoka Ufunuo sura ya 11 mstari. Leo tutatumia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, lakini hasa hasa tutaiangalia mstari wa 3 na wa 4. Katika darasa letu leo ni sehemu ya 4 ya darasa. Katika kitabu cha Ufunuo leo ni sehemu ya 11. Sawa sawa? Vizuri sana. Ufunuo sura ile ya 11 na mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, Ufunuo 11 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo, na behewa iliyo ya nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao waukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndiyo ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Jamani, haleluya. Darasa letu leo sehemu ya 4 lina kichwa cha somo, mizeituni miwili ni akina nani? Mizeituni miwili Ni akina nani? Tumekwisha kuona katika madarasa yaliyotangulia kwamba kulikuwa na dhana kuu tatu kuhusu mada hii ya mizeituni miwili. Tumeshaziangalia dhana mbili kwenye nuru ya maandiko matakatifu na kuona kuwa zina uwalakini. Dhana hizo ni zile zisemazo kuwa mizeituni wawili hawa ni Musa na Eliya. Hiyo ni dhana ya kwanza. Dhana namba mbili, Henoko na Eliya. Na hizi dhana zote tumeziangalia katika kuchambua shule hizi mbili za mawazo ambazo ni Musa na Eliya ama ni Henoko na Eliya. Tumezingatia yafuatayo. Kwanza, kwa kuwa dhana hizo hufundishwa kama fundisho la kibiblia, ni lazima zipimwe kama zinaungwa mkono kikamilifu na maandiko. Nitarudia sentensi hiyo. Katika kuchambua dhana kuu hizi mbili za mawazo zinazosema Musa na Eliya ndio wale mizeituni wawili, hiyo ni dhana ya kwanza, na Henoko na Eliya ndio wale mizeituni wawili, hiyo ni dhana ya pili. Tumezingatia yafuatayo. Kwanza, kuwa dhana hizo hufundishwa kama fundisho la kibibilia, ni lazima zipimwe kama zinaungwa mkono kikamilifu na maandiko matakatifu, kwa sababu hizi dhana huwa zinafundishwa kama fundisho la Biblia, na tunatumai kwamba mara nyingi mmesikia watu wakifundisha, inaonekana kama ni dhana ya kibiblia kabisa. Hao mizeituni wawili ni Musa na Eliya. Kwa nini wanatoa hoja zao za kienyeji? Mwingine anasema hao bwana ni Henoko na Eliya. Kwa nini wanatoa hizo hoja zao za kienyeji? Henoko na Eliya hawajafa. Musa na Eliya na hawa mizeituni wawili huduma zao zinashabihiana. Sasa kwa kuwa ndivyo zinafanywa kama fundisho la kibibilia, zinalazimika zipimwe hizo dhana mbili kama zinaungwa mkono kikamilifu na maandiko. Yaani ni lazima kuwepo na maandiko mawili au matatu au zaidi yanayoonyesha ama yanayoonesha ukweli huo. Tarudia hiyo sentensi muhimu sana. Yaani ni lazima kuwepo na maandiko mawili au matatu au zaidi yanayoonesha ukweli huo. Ukweli upi? Mizeituni wawili ni Enoko na Eliya, ama ni Eliya na Musa? Lazima yaweko maandiko zaidi ya mawili yanayothibitisha juu ya hilo. Vinginevyo haiwezekani kuyaita mawazo hayo fundisho la kibibilia kama hakuna maandiko yanayothibitisha mawazo hayo. Hayo mawazo hayawezi kuwa fundisho la kibibilia. Huo ndio muhimili mkuu wa kufasiri maandiko. Lazima kuwe na maandiko yanayothibitisha hicho unachokifundisha ama unachokisema, maandiko zaidi ya mawili, ndipo unaweza kufanya fundisho. Jamani, haleluya. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ni lazima fundisho lenyewe lisipingane na mafundisho mengine ya kibibilia yaliyothibitika. Jambo la pili, ni lazima fundisho lenyewe hilo linalofundishwa lisipingane na mafundisho mengine ya Biblia yaliyothibitika. Ukiona fundisho linafundishwa lakini linapingana na mafundisho mengine ya kibiblia, hilo fundisho lina uwalakini. Nitarejea tena hiyo sentence, very important. Nimesema pili, ni lazima fundisho lenyewe lisipingane na mafundisho mengine ya kibiblia yaliyothibitika. Hilo ndio jambo la pili. Jambo la kwanza nitalirudia pia na lenyewe. Kwa kuwa dhana hizo hufundishwa kama fundisho la kibibilia, ni lazima zipimwe kama zinaungwa mkono kikamilifu na maandiko. Yaani, ni lazima kuwepo na maandiko mawili au matatu au zaidi yanayoonesha ukweli huo. Vinginevyo haiwezekani kuyaita mawazo hayo fundisho la kibiblia. Huo ndio muhimili mkuu wa kutafsiri maandiko. Na nikasema kweli ya pili, ni lazima fundisho lenyewe linalofundishwa lisipingane na mafundisho mengine ya kibiblia yaliyothibitika. Ndio maana kuna msemo mara nyingi tunawaambiaga watu wanaohubiri, Biblia haijipingi. Neno la Mungu huwa halijipingi. Ukiona kuna namna ya kujipinga, we unajua aina ya fundisho lako sio sahihi. Piga kelele, neno la Mungu huwa halijipingi. Vizuri sana. Sasa kwa vigezo hivyo tuliona kuwa dhana zote mbili haziwezi kuwa fundisho la kibibilia na hivyo sio sahihi. Kweli sio kweli? Kwa sababu hawana maandiko yanayothibitisha mizeituni wawili ni Eliya na Musa.
Hawana maandiko zaidi ya matatu, hawana maandiko yanayothibitisha mizeituni wawili ni Henoko na Elia. Mmenielewa sijui? Na kwa sababu hiyo hilo fundisho sio la kibibilia. Hizo dhana mbili sio za kibibilia. Na kwa sababu tulikuwa na dhana ngapi? Kama mnazikumbuka, tatu. Tumebaki na wazo la mwisho juu ya mada yetu, nalo ni hili: mizeituni miwili hawa ni watumishi watakaoitwa na Bwana kwa utumishi maalum zile siku za kipindi cha mwisho cha dhiki kuu. Narudia hiyo sentence. Somo letu leo, mizeituni miwili ni akina nani? Si ndio? Mizeituni wawili hawa ni watumishi watakaoitwa na Bwana kwa utumishi maalum zile siku za kipindi cha mwisho cha dhiki kuu. Nitarudia tena. Mizeituni miwili ni akina nani? Mizeituni miwili ni hawa, ni watumishi watakaoitwa na Bwana kwa utumishi maalum siku ama zile siku za kipindi cha mwisho cha dhiki kuu. Mmekopi hiyo sentence? Mmeikopi? Mizeituni miwili ni akina nani? Nisomeeni kama mmekopi. Ndio nimeshaanza kutoa majawabu. Ni nani hao? Pole pole. Breki. Watumishi watakaoitwa na nani? Na Bwana, kwa utumishi maalum zile siku za kipindi cha mwisho za dhiki kuu. Umepata majawabu? Vizuri sana. Haitoshi tu kuridhika na jawabu hilo. Umenielewa sijui? Kama tutakavyoona kwenye darasa hili, hili ndilo wazo pekee lisilopingana na fundisho lolote la Biblia. Nitarudia. Hili ndilo wazo pekee lisilopingana na fundisho lolote la kibiblia. Hili ndilo wazo pekee lisilopingana na fundisho lolote la kibiblia na linaungwa mkono na maandiko matakatifu. Na linaungwa mkono na maandiko matakatifu. Hebu sasa fuatana nami kwenye maabara ya kiroho, tukaliweke wazo hili chini ya darubini ya maandiko ili tuone Biblia inasemaje kuhusiana nalo. Jamani, haleluya. Hebu sasa fuatana nami Kwenye darasa hili twende kwenye maabara ya kiroho, tukaliweke wazo hili chini ya darubini ya maandiko ili tuone Biblia inasemaje kuhusiana nalo. Tunataka tufanye diagnosis, uchunguzi wa kimaandiko wa kina. Ndio maana nimesema ufuatane nami katika maabara ya neno la Mungu. Alright? Kwa hiyo unisikilize kwa makini, nataka nirudie tena. Mizeituni wawili hawa ni akina nani? Naam? Ehe. Kwa utumishi maalum, zile siku za kipindi cha mwisho za dhiki kuu. Lakini kwa sababu ni darasa, ni vizuri sasa tufuatane upate in details kwamba hili ndilo wazo pekee, hili ndilo fundisho pekee lisilopingana na neno la Mungu. Kwa hiyo yale mawili yale ya juu, yale ni mafundisho yasiyo sahihi kwa sababu yanapingana na neno la nani? La Mungu. Na niliwaonyesha, sijaonyesha, nimeonyesha. Nilionyesha. Huwezi kusema Enoko atarudi wakati Mungu amemkataza asione mauti, si ndio? Huwezi kusema Elia atarudi wakati Mungu ilimpendeza kumchukua mbinguni. Utamrudisha? Umeona hiyo sasa mikanganyiko? Huwezi kusema Musa atarudi wakati Mungu ameshamtukuza Musa. Musa alishavaa mwili mwingine. Kwa hiyo mmeona hayo mawazo mawili jinsi yanavyopingana na nini? Na maandiko. Sasa fuatana nami kwenye maabara ya kiroho. Tuliweke wazo hili kwenye diagnosis. Twende sasa upate shule. Maana ya kibibilia ya mizeituni miwili. Maana ya nini? Ya kibibilia ya mizeituni miwili. Ngoja tufanye uchambuzi kidogo. Maana ya kibibilia ya mizeituni miwili. Hawa wametajwa kwa namna tofauti nne kwenye sura ya 11 ya kitabu cha Ufunuo. Twende tuchimbe. Haya sasa ndio mimi mambo yangu sasa haya. Jamani, haleluya. Hawa wametajwa kwa namna tofauti nne kwenye sura ya 11 ya kitabu cha Ufunuo. Hiyo jambo la kwanza nataka ulione. Wametajwa kwa namna tofauti ngapi? Nne. Kwa hiyo kwa Kiswahili kizuri utagundua wametajwa kwenye maandiko manne, kama tukitaka kuweka hivyo, au wametajwa mara nne, na kila alivyotajwa nitakupa maandiko. Unakumbuka ile kweli nimekuonyesha ya kwanza kwamba jambo linaweza kuwa fundisho kama lina maandiko mawili au matatu au zaidi yanayothibitishwa kwenye nini? Kwenye Biblia. Kwa hiyo twende tuanze kupima hilo wazo la kwanza. Tuone. Sentensi yangu ya msingi nimewaambia hawa mizeituni wawili wanatajwa kwa namna nne tofauti katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11, na wanatajwa kama ifuatavyo. Nitakuwa nakupa sentensi na kupa na andiko. Tunafanya maabara? Yeah. Number 1. Wanatajwa kama mizeituni miwili. Ufunuo sura ya 11 mstari wa 4. Alright? Namba 1, wanatajwa kama mizeituni miwili. Ufunuo sura ya 11 mstari wa ngapi? Wa 4. Namba 2, wanatajwa kama vinara vya taa. Vinara vya taa. Ufunuo 11 mstari wa 4. Vinara vya taa. Vinara vya taa. Ufunuo 11 mstari wa 4. Namna ya tatu wanavyotajwa, wanatajwa kama mashahidi. Mashahidi. Ufunuo sura ya 11 mstari wa 3. Mashahidi. Wanatajwa mara ya 4, wanatajwa kama manabii. Ufunuo sura ya 11 mstari wa 10. Mmeona mjaona? Eh? Jamani, haleluya. Mmeona maneno hayo hamjayaona? Tuthibitishe maneno hayo kwenye maandiko. Stuko zetu maabara. Twende tuthibitishe. Ufunuo sura ya 11 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: nami nitawaruhusu watu gani? Naam, washahidi wangu wawili. Tumeona hilo andiko vizuri sana. Ufunuo sura ya 11 mstari wa 4, hao ndiyo ile nini? Mizeituni miwili. Ufunuo sura ya 11 mstari wa 4 mstari B, vile vinara vingapi? Viwili. Mmeona muoni? Ufunuo sura ya 11 mstari wa 10, mmefika? Nao wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa nini? Kwa kuwa nini? Kwa kuwa nini? Hayo maneno, hizo namna nne wanazotajwa nao ama wanazotajwa nazo ni za kimaandiko au mawazo? Za kimaandiko. Vizuri sana. Mpaka hapo tu peke yake. Tuna maandiko zaidi ya mangapi kuthibitisha hiyo? Naam? Manne, alright? Unaanza kugundua hili ni wazo la kibiblia, si ndio? Twende tufanye kazi. Katika maneno manne haya, nataka miyasome maneno hayo manne kwa mfululizo kwa nguvu. Namba 1, mizeituni miwili katika maana ya Biblia wanatajwa kama nini? Moja, twende. Unataja maneno na andiko. Wanatajwa kama nini? Ehe. Ufunuo 11:4. Mbili. Ndiyo. Vinara vya taa, Ufunuo 11:4. Tatu. Ndiyo. Ufunuo 11:3, mashahidi. Nne. Wanatajwa kama manabii.
Ufunuo 11 mstari wa 10. Katika maneno manne haya yaliyo wazi kimaana ni maneno mawili tu. Nitarudia hiyo sentence. Katika maneno manne haya yaliyo wazi kimaana ni mawili tu. Maneno mawili tu ndiyo yaliyo na maana zilizo wazi. Maneno mengine mawili hayana maana zilizo wazi. Maneno yaliyo na maana zilizo wazi ni mawili tu. La kwanza, mashahidi. Uongo kweli? Mashahidi, kila mtu anaelewa hilo neno, si ndio? Alafu neno la pili lililo wazi, manabii. Na mimi nataka ni define hata kama unayaelewa. Ndio maana ya kufanya maabara. Neno mashahidi linaonesha kuwa hawa wamewekwa ili kutoa ushahidi. Neno mashahidi linaonesha au laonesha kuwa hawa wamewekwa ili kutoa ushahidi au uthibitisho wa Masihi wa kweli dhidi ya upotofu utakaokuwa unaenezwa na yule nabii wa uongo. Ni maneno marefu kidogo, nitayarejea. Neno mashahidi laonesha au linaonesha kuwa hawa wamewekwa ili kutoa ushahidi au uthibitisho wa Masihi wa kweli dhidi ya upotofu utakaokuwa unaenezwa na yule nabii wa uongo atakayekuwa akiuhadaa ulimwengu wa muamini Masihi wa uongo, yani mpinga Kristo. Sentensi limekuwa lirefu, lakini limekuwa la muhimu. Neno mashahidi laonesha ama linaonesha kuwa hawa wamewekwa ili kutoa ushahidi au uthibitisho wa Masihi wa kweli dhidi ya upotofu utakaokuwa unaenezwa na yule nabii wa uongo atakayekuwa akiuhadaa ulimwengu wa muamini Masihi wa uongo, yani mpinga nani? Mpinga Kristo. Maneno ambayo mimi nataka wewe uyapate kiurahisi ni kwamba neno mashahidi linaonesha ama linaonyesha kuwa hawa wamewekwa ili kutoa nini? Ushahidi ama nini? Uthibitisho. Nataka uyachukue maneno hayo mawili. Kazi ya shahidi wakati wote huwa ni kufanya nini? Kuthibitisha. Kwa hiyo nimekufafanulia neno mashahidi. Alright? Pamoja kwamba liko wazi, lakini imenibidi niliweke wazi. Mbili, Neno manabii linaonesha ama laonesha kuwa watumishi hawa wamekusudiwa kuwa wasemaji wa Roho Mtakatifu katika siku hizo za mwisho. Narudia sentensi hiyo. Neno manabii laonesha ama linaonesha kuwa watumishi hawa wamekusudiwa kuwa wasemaji wa Roho Mtakatifu katika siku za nini? Za mwisho. Ndio maana ya neno manabii. Nabii ni mnenaji kwa ajili ya Mungu. Yeye huwa mdomo wa Roho Mtakatifu wa kupeleka ujumbe. Nabii ni mnenaji kwa ajili ya Mungu. Yeye huwa mdomo wa Roho Mtakatifu wa kupeleka ujumbe. Nabii ni mnenaji kwa ajili ya Mungu. Yeye huwa mdomo wa Roho Mtakatifu wa kupeleka ujumbe. Sentensi ya tatu. Manabii hunena kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Manabii hunena kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Manabii hunena kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Katika mazingira ya kutenda kazi kwa roho ya nabii wa uongo, katika mazingira ya kutenda kazi kwa roho ya nabii wa uongo wakati wa kipindi cha dhiki kuu, Mungu anawaweka manabii wa kweli watakaonyoosha upotofu wa mpinga Kristo kwa wale watakaokuwa tayari kusikia. Hizi sentensi zote ni very important. Nitazirudia tena zote kabisa. Neno manabii laonesha ama linaonesha kuwa watumishi hawa wamekusudiwa kuwa wasemaji wa Roho Mtakatifu katika siku hizo za mwisho. Sentensi ya pili, nabii ni mnenaji kwa ajili ya Mungu. Yeye huwa mdomo wa Roho Mtakatifu wa kupeleka ujumbe. Sentensi ya tatu, manabii hunena kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Sentensi ya nne, katika mazingira ya kutenda kazi kwa roho ya nabii wa uongo wakati wa kipindi cha dhiki kuu, Mungu anawaweka manabii wa kweli watakaonyoosha upotofu wa mpinga Kristo kwa wale watakaokuwa tayari kusikia. Tumeangalia maneno mawili yaliyokuwa wazi. Alright? Neno la kwanza tuliloliangalia lililo wazi, lenye maana iliyo wazi. Neno la kwanza ni nini? Mashahidi. Neno la pili, manabii. Maana yake ni kwamba kuna maneno mengine mawili yanayobaki yanakuwa sio maneno Yaliyo wazi kimaana. Alright? Si ndio? Yeah. Na maneno menyewe hayo mawili yaliyobaki yasiyo wazi kimaana, neno la kwanza mizeituni miwili. Neno la pili vinara vya taa. Kwa hiyo kuna maneno manne, mawili yako wazi kimaana, mawili hayako wazi kimaana. Alright? Yale yaliyo wazi kimaana ni la kwanza mashahidi, la pili manabii. Yale yasiyo wazi kimaana ni mawili, la kwanza mizeituni miwili, la pili vinara vya taa. Siyo maneno yaliyo wazi kimaana, kwa hiyo yanahitaji kutafsiriwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwanza mpaka hapo nikitia break. Mmeshaelewa? Mmeelewa vizuri? Haya. Twende tukaze kamba, muda sio rafiki. Aliwahi kusema Yesu Kristo, nina mambo mengi ya kuambia. Ikumbukwe kuwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni uandishi wa masuala ya siku za mwisho. Nitarudia maneno hayo. Ikumbukwe kuwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni uandishi wa masuala ya siku za mwisho. Uandishi wa masuala ya siku za mwisho. Kitaalamu unaitwa apocalyptic literature. Apocalyptic literature ni uandishi wa masuala ya siku za nini? Za mwisho, ambao hutumia lugha ya picha katika kupeleka ujumbe. Nataka muelewe hii shule. Ambao hutumia lugha ya picha katika kupeleka ujumbe wake. Apocalyptic literature, ambao hutumia lugha ya picha katika kupeleka ujumbe wake. Nataka niwapeleke skuli kabisa, vizuri kabisa, bila haraka. Hatua ya kwanza katika kutafsiri lugha ya picha katika unabii ni kujiuliza kama maneno yaliyotumika yametumika mahali pengine kwenye Biblia. Hii ni sentensi muhimu sana. Hatua ya kwanza katika kutafsiri lugha ya picha katika unabii ni kujiuliza kama maneno yaliyotumika yametumika mahali pengine kwenye Biblia kabla ya hapo na namna yalivyotumika. Umesikia cha Kiswahili?
Ndio maana mnasikia watu wanasema kitabu cha Ufunuo ni kitabu kigumu sana. Umeanza kupata idea. Nitarudia tena hiyo sentensi kwa sababu hii sentensi inafungua pazia. Hatua ya kwanza katika kutafsiri lugha ya picha katika unabii ni kujiuliza kama maneno yaliyotumika yametumika mahali pengine kwenye Biblia kabla ya hapo na namna yalivyofanya nini, yalivyotumika. Very important. Hii ni kwa sababu unabii hujengwa juu ya ule uliokwisha kutolewa. Hii sentensi ni very critical. Ni kwa nini mtu ajiulize vile? Ni kwa sababu unabii hujengwa juu ya ule uliokwisha kutolewa. Ndio maana lazima kuangalia maneno haya yametumika sehemu nyingine wapi na yametumika namna gani. Si tuko pamoja mpaka hapo? Kwa sababu unabii unajengwa juu ya ule uliokwisha kutolewa na hutumia mifano au mafananio au mfananio wa maandiko yaliyotangulia, na hutumia mifano au mfananio wa maandiko yaliyotangulia. Yaani kile kinachojulikana kwenye ulimwengu wa theolojia, kuna kitu kinajulikana kwenye ulimwengu wa theolojia kama analogy of antecedent scripture. Inakuwa ina maana gani? Kufafanua ukweli ulio na mazingira kama ya huko nyuma. Analogy. Analogy. Kufafanua ukweli ulio na mazingira kama ya huko wapi? Nyuma. Analogy of antecedent scripture. Kufafanua ukweli ulio na mazingira kama ya huko wapi? Nyuma. Kwa msingi huo, hebu tuangalie ni wapi na kwa jinsi gani maneno haya mizeituni miwili na vinara vya taa yalivyowahi kutumika huko nyuma kabla ya hapa kwenye kitabu cha Ufunuo. Umenielewa eh? Tunataka tuyaangalie haya maneno mawili yalivyotumika huko nyuma na mazingira yake kabla hayakuwa yametumika kwenye kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo unaona haya maneno haya sio mageni. Jamani, haleluya. Tujiulize, maneno haya yalitumika katika mazingira gani ambayo wale Wakristo wa kwanza waliosoma kitabu cha Ufunuo wangekumbuka na kuhusisha kitabu cha Ufunuo nayo? Umenipata? Sentensi yangu ni ndefu. Tujiulize, maneno haya yalitumika katika mazingira gani ambayo wale Wakristo wa kwanza waliosoma kitabu cha Ufunuo wangekumbuka na kuhusisha kitabu cha Ufunuo nayo, na hivyo kuelewa kirahisi alichokuwa anamaanisha Roho Mtakatifu alipotumia tena maneno hayo. Mmepata picha hiyo? Vizuri sana. Matumizi ya lugha ya sura hii ya 11 kuhusu hawa mizeituni wawili. Matumizi ya lugha ya sura hii ya 11 kuhusu hawa mizeituni wawili. Matumizi ya lugha ya sura hii ya 11 kuhusu hawa mizeituni wawili yanaonesha kuwa mwandishi alielewa kuwa wasomaji wake wa awali wangeweza kuhusisha maneno hayo na mengine ya huko nyuma na kupata ujumbe maana yake. Sisi nimeenda haraka? Nimeenda haraka eh? Tu. Matumizi ya lugha ya sura hii ya 11 kuhusu hawa mizeituni wawili. Matumizi ya lugha ya sura hii ya 11 tuliyoisoma kuhusu hawa mizeituni wawili yanaonesha kuwa mwandishi alielewa kuwa wasomaji wake wa awali wangeweza kuhusisha maneno hayo na mengine ya huko nyuma na kupata kujua maana yake. Na kama tumesoma vizuri ule mstari wa 4, nitakukumbusha jinsi ule mstari unavyosema. Mstari wa 4 wa Ufunuo sura ya 11 unavyosema, nitakukumbusha ili kukuonyesha muandishi wa kitabu cha Ufunuo alivyokuwa anaandika kwa ajili ya wasomaji wake wale wa awali, alikuwa anaamini watamuelewa. Na hiyo inaonekana mstari wa 4 pale aliposema maneno haya. Anasema hao mizeituni miwili ndiyo ile. Si kama mmeona hicho kitu kilichoandikwa hapa. Hao mizeituni wawili ndiyo ile. Mmeona hiyo? Mmeona kwenye mstari wa 4 Ufunuo? Hao mizeituni wawili ndiyo ile. Jamani, haleluya. Yale maneno ndiyo ile. Hebu tuseme wote, ndiyo ile. Tena Hivi mtu akija kukwambia akasema, bwana, sasa lile jambo ndio lile, automatically anajua wewe unalijua, si ndio? Hata kama ulijui kwa maneno yale, anategemea wewe utalikumbuka na kuliunganisha na hiyo sentence. Ndio maana ile neno ndio lile, hawa mizeituni wawili ndio lile, yanalenga maneno hayo ndio ile. Hebu tuseme wote tena, ndio ile, yanalenga kuwakumbusha wasomaji watu maalum waliowahi kutajwa huko nyuma. Nitarudia hayo maneno, ni very important. Maneno ndio ile yanalenga kuwakumbusha wasomaji watu maalum waliowahi kutajwa huko nyuma. Sasa swali la muhimu ni nani hao? Hebu semeni, ni nani hao? Tena bado. Ehe. Hao watu waliowahi kutajwa kama mizeituni wawili nyakati za nyuma ni kina nani hao? Tuko pamoja? Kujua ni akina nani hawa, hatuna budi kuangalia maandiko yaliyowataja huko nyuma ili tuwajue hawa mizeituni wawili waliowahi kutajwa nyakati za nyuma ni kina nani. Kabla ya kutajwa kwenye Ufunuo, waliwahi kutajwa kwenye Agano la Kale, ni kina nani? Kwa hiyo ili tuwajue, lazima tusome Agano la nini? Na nawe najua unashituka kuona kumbe hawa wamewahi kutajwa katika Agano la Kale. Wewe unafikiri tu wametajwa kwenye Agano Jipya tu peke yake, kwenye Ufunuo tu peke yake. No, waliwahi kutajwa kwenye Agano la Kale. Hiki kitabu tunachojifunza hiki ni Ufunuo, kinaongea lugha za picha. Hebu tuyaangalie maandiko hayo kwa umakini. Ngoja wanasema siku hizi watu wa Dar es Salaam, ngoja nikupitishe. Jamani, haleluya. Ngojeni niwapitishe walikotajwa. Kuna vitu viwili hapa tunafuatilia, sijui kama mtakuwa mmesahau. Tunafuatilia nini na nini? Na moja, mbili na vinara vya taa. Okay. Let us go back to scriptures. Zekaria sura ile ya 4. Zekaria sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Halafu mstari wa 11 hadi mstari wa 14. Zekaria sura ya 4 mstari ule wa kwanza hadi wa 6, alafu mstari wa 11 mpaka 14.
Sababu ya muda sio rafiki, tutatia break mahali, lakini twende usikie. Sijui kama umefika pale. Maandiko yanasema hivi: na yule malaika alisema nami, akanijia mara ya pili, akaniambia kama mtu, akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona natazama nini? Kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake. Na nini? Na wauliza na nini? Na mizeituni mingapi? Miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wa kushoto. Wow. Kuna kitu kime blink, eh? Kwa hiyo kumbe mizeituni miwili hawataji tu Ufunuo 11. Ndio maana mwandishi anasema ndio ile. Tumeelewa neno? Ndio ile. Nisome mistari inayoendelea. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami nikisema, Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Hebu semeni, Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Hebu niulizeni, hebu semeni, Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Na mimi nakujibu kama malaika, hujui vitu hivi ni nini? Kwa hiyo malaika alikuwa anategemea huyu mtu wa Mungu haya anajua hivi vitu ni nini. Ikawaje? Nikajibu, la, bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema nani? Bwana wa majeshi. Tunasoma mstari wa ngapi huo? Twende mstari unaofuata wa 11 hadi 14. Ndipo nikajibu nikamwambia, ni nini mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa kile cha upande wa kushoto? Ndipo nikajibu nikamwambia, ni nini mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa kile na upande wake wa kushoto? Hey. Mjadala hapo umekuwa ni nini? Anataka kujua nini? Nyinyi mnataka kujua nini? Kwani mimi niliwaambia mizeituni miwili ni nani? Eh? That's correct. Na mimi nataka niwaonyeshe hapa tena mizeituni miwili waliokuwepo hapa ni kina nani, alright? Nami nikajibu mara ya pili nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili ya mizeituni ambayo kwa njia ya ile mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao? Akajibu, hujui hivi ni nini? Nikasema, la, bwana wangu. Ndipo akasema hivi, ni hao wana Wawili wa nini? Ni hao wana wawili wa nini? Wa mafuta, wasimamao karibu na nani? Na Bwana wa nini? Sasa hapo limeingia jambo jipya kama mmenotice. Jambo gani? Wana wa mafuta. Tulikuwa tunapambana kuwajua mizeituni wawili ni kina nani, na hivyo vinara vya taa. Wametuongezea tena jambo jingine ndugu zangu, wana wa mafuta. Kwa hiyo hapa ni muhimu kufanya ufafanuzi mzuri wa mambo yafuatayo. Kwanza, maana ya kinara cha taa. Alright? Maana ya kinara cha taa. Kwa sababu maandiko haya yanahusu maono aliyaona Nabii Zakaria kwa habari ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Maono ya kinara cha taa. Maandiko haya yanahusu maono aliyoyaona Nabii Zakaria kwa habari ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Moja hiyo ni ujumbe anaotumwa Zakaria kuupeleka kwa msimamizi mkuu wa ujenzi huo. Mmesikia maelezo hayo? Ni ujumbe anaopewa Zakaria kuupeleka kwa msimamizi mkuu wa ujenzi huo. Liwali huyo anaitwa Liwali Zerubabeli. Tuseme wote Liwali Zerubabeli. Vizuri sana. Katika maono hayo ambayo tafsiri yake ilitolewa na malaika kwa Nabii Zakaria, nabii anaona yafuatayo. Nabii anaona yafuatayo. Sasa kwa sababu muda sio rafiki, nataka tu nikupeleke mahali nikuache. Okay? Ili tukija sehemu ya pili tumalize. Sawa sawa? Nitarudia maneno hayo kwa haraka. Liwali Zerubabeli ni ujumbe anaotumwa Zekaria kupeleka kwa msimamizi mkuu wa ujenzi huo, liwali nani? Zerubabeli. Katika maono hayo ambayo tafsiri yake ilitolewa na malaika kwa Nabii Zakaria, nabii anaona yafuatayo. Kwa hiyo nafikiri nikionyesha anayoyaona labda nitie break. Kwanza anaona nini? Kinara cha taa cha dhahabu chenye vitako vya kusimamisha taa mfano wa bakuli, na taa saba juu ya vitako hivyo. Nafikiri nikija Ijumaa nitakuja niwaonyeshe hii taa inaonekanaje. Kwa sababu hapa tukiisoma hivi unapata picha kwanza nini kinaongelewa. Eti unapata picha? Upate picha nzuri nini kinaongelewa, alright? Ijabidi Ijumaa nije niwaonyeshe hiyo aliyeona huyu bwana ni nini, nikuonyeshe picha. Hiki hapa ndo alichokiona tunachokizungumzia.
Ili kupata mafundisho haya na mengine mengi zaidi, karibu katika channel ya YouTube inayotambulika kama Sir Gilbert TV. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Pia unaalikwa kufika katika kanisa la TAG NCC Machimbo, Ukonga, Dar es Salaam, kila siku ya Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka 12 za jioni, na kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 8 za mchana.